Ulivyokuwa unataka kubeba mimba ya kwanza haukupata changamoto yoyote kabisa. Inawezekana beba mimba bila hata kujua, ukaja kujishtukia tayari una mimba. Lakini sasa hizi unatamani kubeba mimba ya pili ama mimba ya tatu, inakuwa ni changamoto. Hasa unatakiwa uchunguze mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, umri wako. Inawezekana umri wako umeshaenda na ndio maana unapata changamoto ya kubeba mimba nyingine. Lakini jambo la pili, jichunguze masuala ya kiafya. Yaani inawezekana una uvimbe kwenye kizazi ama una uvimbe kwenye ovari, ndio maana kwa ni ngumu wewe kubeba mimba. Lakini jambo lingine ni matatizo kutoka kwa mume wako ama mwenza wako. Inawezekana kipindi hicho cha mwanzo mume wako hakuwepo na changamoto yoyote katika kizazi chake, na ndio maana ulibeba mimba vizuri, ila sasa hizi una changamoto anayo, na ndio maana unaona hawezi kubebesha mimba. Lakini jambo lingine ni homoni zako zimebadilika. Inawezekana sasa hizi haupati period kwa wakati, unapata ukavu sehemu zako za siri, au unakosa usingizi usiku, na ndio maana unaona haubebi mimba kwa sababu una changamoto ya homoni. Lakini inawezekana ulitumia P2. Kutumia P2 ama kutumia uzazi wa mpango sio dhambi, kwa sababu ulitumia kwa kipindi kile ambako hauhitaji kubeba mimba na ikakusaidia, lakini sasa hizi unahitaji kubeba mimba haupati. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kupata dawa ya kuflashi, ile dawa ambayo inazuia mayai yako kutokupevushwa ili ubebe mimba. Ukishajichunguza haya mambo na ukishajua jambo gani ambalo linakuzuia wewe kutokubeba mimba, itakuwa ni rahisi sana wewe kubeba mimba. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video hii.